Sura yake mtaratibu. Somebody say yeah, I say oh, sema oh. Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, sema unajaribu hapo vipi? Umbo lake kwenye maradhi alonitibu. Say I love you. I say alonifanya yani nimtafute.
Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia jinsi ambavyo Diamond Platnumz wanazidi kutuwakilisha. Tunajua kwamba Diamond Platnumz bana ameweza kuchaguliwa kama star pekee barani Afrika na ameweza kutajwa katika orodha ya wanamuziki ambao wataperform ama kutumbuiza kwenye tamasha la Essence Festival of Culture, unaona eh? So tunajivunia Diamond Platnumz kuchaguliwa moja kati ya msanii ambaye anapatikana katika bara la Afrika akaweza kuchaguliwa kwenda kutumbuiza kwenye tamasha la Essence, na tunajua kabisa kwamba tamasha hili linaunganisha wasanii wengi sana, wasanii mbalimbali, na Diamond Platnumz hatakuwa peke yake, amechaguliwa pia na mastaa wengine wakubwa sana duniani akiwemo John Legend, we know the man, Bruno Mars, kuna Nas, kuna The Real Swizz, kuna Damai na Mali na wengine wengi ambao watakuwemo, watakuwa wanatumbuiza pamoja na Diamond Platnumz. Haya yote yametokea baada ya Diamond Platnumz kupata shavu kubwa sana ile siku ambayo alifanya tena tamasha ambalo lilifanyika kwa mfumo wa visual concert, kutazamwa kupitia TV na mitandao tu. Alifanya vitu vya kitofauti, tuliona alisifiwa na watu wengi mpaka platform ya Billboard ikazungumza kabisa ya kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye anatakiwa kuigwa na wasanii wengine wa Kiafrika, wanatakiwa wafuate nyayo ama wafuate zile taratibu ambazo Diamond Platnumz anazitumia ili wahakikishe kabisa kwamba wanazidi kufanya vizuri sana katika industry ya music. Tunajua kabisa ya kwamba tamasha hili litaunganisha wasanii mbalimbali kutoka mabara tofauti tofauti, na kwa mara ya kwanza kabisa ukiachilia mbali miaka yote ambayo imekuwepo, lakini ndani ya miaka 25 litafanyika kwa mfumo wa visual concert. Yani katika miaka mingine lilikuwa linafanyika tunaona, lakini kwa huu mwaka bana inafanyika kwa mfumo wa visual concert ambao litatazamwa kupitia TV na mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kwa mujibu wa Rich Law Dennis ambaye ni mwenyekiti wa tamasha hilo, amesema kuwa mapato ya mwaka huu yatajikita zaidi kusaidia jamii ya watu weusi na harakati za hashtag Black Lives Matter. We know hii ni moja kati ya harakati ambayo inafanyiwa mambo mengi sana kwa sasa hivi, watu ambao wanajikita sana kuhakikisha kabisa ya kwamba wanatoa elimu, wanaonyesha umuhimu wa watu weusi, umuhimu wa kupendana wote tukiwa kwenye dunia moja. Of course tunajua kabisa kwamba Black Lives Matter hii bado still inaendelea kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yana happen kwenye nchi za wenzetu, na tunaona kabisa kwamba vitu ambavyo vinafanywa kwa watu ambao wana uasili wa Uafrika ama weusi, tunaona kabisa sio sahihi, haki zinakiukwa, kwamba maybe watu weusi hawahitajiki kuishi, watu weusi maybe wanatengwa, wanafanywa hivi na hivi. So hii yote imepelekwa huko, pesa zote zitawekwa katika harakati za kuhakikisha kabisa ya kwamba watu wanaelewa kabisa ya kwamba jamii ya watu weusi ina umuhimu na pia ni watu wa kipekee sana na ni watu ambao kiukweli wamebarikiwa kwa namna moja ama nyingine. Tamasha hili sasa limepangwa kufanyika kwa muda wa wiki mbili na litaanza Juni 25 mpaka 28, so litafanyika ndani ya siku nne nne. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuanzia Juni 25 mpaka 28 utajua kabisa kabisa ya kwamba hapo bana litajikita ndani ya siku 4, na pia vile vile litamalizika Julai 2 hadi 6, na wote watajikita kiukweli kuhakikisha kabisa ya kwamba tamasha hili linafanya vizuri, linaleta mabadiliko. We know Diamond Platnumz amekosekana katika zile tuzo za BET, wamekosekana wasanii wengi ambao wanapatikana katika East African country, lakini tunajua kwamba kuna vigezo ambavyo huwa vinatazamwa kwenye kila nominated ambayo inatolewa kwenye tuzo mbalimbali. Tunajua kwamba kuna vigezo vinatazamwa, kuna vile ambavyo wao wanahitaji kwamba sasa hivi tunachukua wasanii ambao wamefanya hivi hivi hivi. Lakini tukirudi sasa kwa upande ambao Diamond Platnumz amebahatika kuwekwa moja kati ya wanamuziki waliopo katika bara la Afrika, akachaguliwa Diamond Platnumz kuingia kwenye orodha ya wanamuziki ambao wataperform na kutumbuizwa kwenye tamasha la Essence Festival of Culture ambalo litafanyika na Kwa mfumo wa visual concert. We know kwamba watu wengi sana wanatamani lifike hata leo. Kila mtu anaona kama tarehe 25 is so far, lakini sio far, ni karibu sana, ni mambo tu ya kama Alhamisi hivi, alafu litaenda mpaka tarehe 28 ambayo ikianza Alhamisi inaanza Alhamisi na kuja Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na malizika. Pia tunasubiri tena kuanza tena Julai 2 ambayo itaanza Julai 2, 3, 4, 5 alafu 6 pia litamalizika. Of course watu wengi sana wamekuwa so proud kwa kitu kama hichi cha kitofauti, vitu vingi ambavyo vimetumika ndani kuwachagua hawa wanamuziki na kile ambacho wanakijadili, kile ambacho kimewapa msukumo wa kufanya haya yote. Wamehakikisha kabisa ya kwamba yale mapato ambayo huwa yanapatikana kwenye Essence Festival of Culture basi yaelekezwe kwenye harakati za kusaidia jamii ya watu weusi, kwa sababu tunafahamu kabisa ya kwamba hashtag Black Lives Matter ndio habari ya mjini, ndicho kitu ambacho sasa hivi watu wengi ulimwenguni kote wanatazama hicho kitu wakiamini kabisa ya kwamba mtu mweusi ana haki, ana haki zake, na kuna vitu vingi sana ambavyo anatakiwa vipate, anatakiwa aonekane na apendwe kama walivyo watu wengine. Of course watu wengi wametoa shout out sana kwa hii hatua ambayo imepatikana. And speaking of John Legend, speaking of Bruno Mars, ni watu pia ambao wanayo chembe chembe za watu weusi, lakini pia na wasanii wengine pia wapo ambao watakuwemo, ambako wasanii watakuwepo mbalimbali, lakini pia vile vile hawa wameonekana kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha watu weusi, na ni pia vile vile ikaonekana kabisa kwamba watafanya vitu vingi vya kitofauti, watahamasisha watu. But speaking of Diamond Platnumz kuchaguliwa kati ya wasanii wote wanaopatikana katika bara la Afrika, tunajua kuna wasanii wengi, kuna wasanii wanaofanya vizuri, kuna kina Davido, kuna kina Burna Boy, kuna wasanii wengine wengi sana, lakini amechaguliwa Diamond Platnumz kutoka katika bara letu la Afrika, na watu wako so proud, wanajua kabisa kwamba kile kilichozungumzwa mpaka bungeni kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anatuwakilisha vizuri. Ni kweli kwamba anatuwakilisha vizuri na amebahatika kuchaguliwa, ameingia kwenye moja kati ya ma legend ambao watatumbuiza tamasha la Essence. Kwa hiyo ameonekana kabisa kwamba performance aliyoifanya ilikuwa performance ya kitofauti. We are waiting tuone, je, atafanya performance nzuri zaidi ya Jeje, maana tunajua moto wa Diamond Platnumz hakubali kushindwa. Ni moja kati ya msanii ambaye kila akilala akiamka basi anakuwa na ubunifu wa kitofauti kuliko ilivyokuwa awali. Watu wengi sana wanasubiri mambo mengi yatokee kwenye hiki ambacho kinaenda kuhappen tarehe 25 mpaka tarehe 28, lakini pia vile vile tarehe Julai ambayo itakuwa ni tarehe 2 mpaka tarehe 6. Tunasubiri utofauti mkubwa, tunasubiri tuone Diamond Platnumz atatusogezea tena yale ambayo yalizungumzwa kipindi kile ambako alifanya performance ambayo ilimpandisha watu wengi sana wakamsifia, akawa na make headline kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi tunajua ana rekodi nzuri sana na rekodi nyingi sana Diamond Platnumz ambazo zinafanya Tanzania tunazidi kupata sifa kupitia star huyu, na tunaona kabisa ya kwamba Simba kama Simba anatuwakilisha vizuri, Simba kama Simba anahakikisha kabisa ya kwamba performance ambazo anazifanya ni za kitofauti. Sio mara ya kwanza kuona Diamond kusifiwa, alishafanya performance nyingi sana nyingi sana. Tunakumbuka alivyoenda kule Guinea Bissau, alifanya performance, alisifiwa sifiwa na watu wengine wengi. Katika performance nyingi alizozifanya alisifiwa, akaambiwa kabisa ya kwamba ni msanii ambaye anajua kuplay na stage, yani anajua kucheza na stage, anajua kucheza na wafuasi wake, anajua kuwafurahisha watu wanaotazama. Of course anajua kumiliki stage, akiwekwa, akizungumza ama akidansa, akiperform, anafanya vitu vingi sana vya kitofauti ambavyo vinawapa watu hamasa ya kuendelea kumsikiliza na kumtazama. Hii imekuwa ni sifa yake, ni sifa yake ambayo amekuwa nayo before na mpaka sasa hivi bado tunasema kabisa kwamba hii ni sifa ya Diamond Platnumz, kuonekana kabisa kwamba ni msanii na ni star mkubwa sana katika bara la Afrika ambaye ameingia kwenye orodha ya wanamuziki ambao wataperform na kutumbuiza katika tamasha la Essence Festival ambalo litafanyika kwa mfumo wa visual concert, na tutalitazama sana wengi kwa sababu tunataka tujue Diamond atatufanyia nini kwa upande wa kutuwakilisha vizuri sisi wa TZ na wa Afrika kiujumla, maana amechaguliwa, he's the only amebahatika kuchaguliwa, na tunataka tujue tarehe 25 mpaka 28 anatuandalia maajabu gani mengine zaidi ya Jeje na maajabu gani mengine ataandaa wiki ambayo itafuata ya pili ambayo itakuwa ni Julai 2 mpaka 6. Of course kila mtu anamuish bless za kutosha, watu wameenjoy, watu wamefurahi kuona Diamond Platnumz anafanya vitu vya tofauti, kuona ya kwamba anazidi Zidi kuonekana, nyota inazidi kung'aa, anazidi kuwa star, anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania, anazidi kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Huu ndio uwezo ambao watu wengi sana wanautaka katika industry ya music. Wanataka ushindani wenye faida, wanataka ushindani ambao unaonekana kabisa kwamba yes, Diamond ana deserve kupata hichi kitu kwa sababu ushindani wake ni wa kitofauti, ni tofauti na watu wengine wengi ambao wanamfikiria yeye kivingine. Of course, proud nyingi sana kiukweli zimetupiwa sana kwa Diamond Platnumz, shadows za kutosha, watu wamefurahi wakasema kumbe bana, wangekuweka kwenye beti hili ungeshindwa kulifanya, lakini kwa sababu awards zingine amekosa, basi tusubiri, maana anaenda ku make the history again kupitia hiki ambacho ataenda kukifanya kuanzia tarehe 25 mpaka 28 na Julai 2 mpaka 6. Tusubiri tuone, je, ataweza kumdefeat Bruno Mars, John Legend? We know ni wasanii wakubwa duniani hawa ambao nimekutajia, kuna Bruno Mars, Nas, The Real Swizz, Damian Marley na John Legend. Je, Diamond Platnumz ataweza kuwa defeat akawe msanii ambaye atavunja rekodi kuweza kuwashinda wale wengine wote, kwa sababu tunakumbuka ile nyingine aliweza kuvunja rekodi. Je, hii ya sasa hivi tunatamani afanye mengi na maandalizi ya kutosha ili aendelee kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Of course, endelea tu kutouch na sisi ili uweze kutazama kabisa live hii visual concert ambayo itaanza tarehe 25 mpaka tarehe 6 Julai. Uendelee kufurahia. Touch na sisi, subscribe channel yetu ya YouTube. Cha muhimu sana, gonga alama ya kengele itakayokujia baada ya kufanya subscribe ya channel yetu ya YouTube ili uendelee kuhabarika zaidi. Mimi ni Tataina wako Ania na endelea kutembea na sisi. Bye bye.